Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na Kim ambaye tumemkuta huku location ambapo wamekaa kambi ya hii filamu ambayo inaendelea sasa hivi kwenye YouTube channel ya Clam Vevo, na hii filamu ambayo inaendelea sasa hivi inaenda kwa jina la Snake Boy, na Kim tumepata nafasi ya kumuona mule. Ye yupo, lakini pia tunatamani kufahamu uhusika wake, na ikumbukwe ni kipindi kirefu kidogo hatukumuona Kim akifanya kazi. Tumemuona tu kidogo kwenye hii Best Friend kama rafiki wa Sasha, lakini pia tunakuja kumuona tena huku. Tunatamani kufahamu kikubwa ambacho kajifunza baada ya kuanza tena kurudi kambini, na hii naweza nikasema sijui kama ni mara yake ya kwanza kukaa kambi sehemu kama hii. Tutapiga naye story hapa atujuze zaidi. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Mama vipi Kim?
Poa.
Mzima?
Niko poa kabisa.
Automatic Kim yukogo hivi jamani, msije mkaanza kusema ana maringo. Kijana huyu maringo anaga. Yaani yukogo hivi hata kama unazungumza naye kawaida. Kim, tuzungumzie kwanza mazingira ya hapa ambapo tulipo. Tangu siku ulipofika mpaka hii leo, mazingira unayonaje?
Nimefurahi kubadilisha mazingira kwa sababu unakuta tunajifunza vitu tofauti tofauti. Unajua ukija kwenye kijiji kama hiki kuna tabia zake, wanakijiji wake wanaoishi hapa. So tuna enjoy kwa kweli kwa sababu tunajifunza vitu ambavyo viko hapa kijijini. Unakuta watu tuko mjini, kuna vitu vingi sana ambavyo hatuvijui. Kwa hiyo kupitia wao tunajifunza mambo mengi sana.
Okay. Ni kipi ambacho umejifunza tangu uje hapa?
Toka nimekuja hapa ambacho nimejifunza kujiheshimu. Watu huko wanajiheshimu sana. Afu sio waongeaji, ni watu fulani ambao ni wakimya, wakarimu. Yaani ni wakarimu sana kwa sababu tumekuja sisi ni wageni, lakini tulivyopokelewa utasema kwamba tuliwahi kukutana nao kabla hata hiyo siku yenyewe ambayo tumefika.
Okay. Sawa sawa. Bana, nataka nidadavulie hili swala la kujiheshimu kwa sababu Kim ametokea mjini lakini amezungumzia swala la kujiheshimu. Sasa nataka atudadavulie ili sisi ambao tunakaa mjini kule tujue kujiheshimu kuko vipi.
Kujiheshimu, nakozungumzia kujiheshimu inamaanisha kwamba labda kuna baadhi ya kauli, unajua sisi tumezoea kuwa wakati mwingine mazingira yetu tunakuwa tunaongea sana, tunakuwa tukizungumza kitu na watu, tuna ule ukali wa maneno, alafu pia hata baadhi ya mavazi, unaona. Lakini huku kuna mabinti wengi sana ni wazuri, ni warembo sana, na wenyewe pia wanahitaji kwenda na wakati, lakini hawafanyi vile. Wanajiheshimu, wanavaa nguo hadi chini. Pia hata kauli zao hawana ukali wa maneno, alafu pia ni wakarimu, ambacho huko kitu baadhi ya mabinti ambao ni wa mjini ni kwa mabinti wachache sana, na ni wachache pia ambao wana ukali wa maneno, hata mavazi hawajiheshimu, na ni wengi ambao pia wanajiheshimu lakini pia hawana ukali wa maneno. Lakini kwa huku kijijini kiukweli wako vizuri sana, nimependa vile wanavyoishi.
Sawa sawa. Kipi kingine ambacho umekiona kina utofauti ya wakule na huku?
Upepo, hamna joto.
Huku baridi mwendo mdundo.
Baridi mwendo mdundo, hakuna joto, afu mnaishi kwa amani, unaeni pako vizuri.
Kim, unatamani kuja kuishi huku mazima?
Ikiwezekana.
Kim bwana anatamani kuja kuishi huku mazima. Ilishawahi kutokea ukapata nafasi ya kuingia kambi kama hii ambayo umeingia huku kwa Clam?
Niliwahi kupata nafasi ya kuingia kambi. Kabla hata kambi hii, niliwahi pia kuingia kambi.
Okay. Ina tofauti gani na hii ya Clam?
Hii hapa Clam, utofauti wa kambi ambayo nilienda mwanzo na hii hapa utofauti wake upo vipi? Hawa watu ambao tupo nao sasa hivi hapa ni watu fulani ambao wanajiheshimu sana sana. Mavazi, kauli na kila kitu. Unajua ile ukimwambia kitu anakusikiliza. Labda mfano tukiwa tunataka kwenda location, labda jamani jiandaeni. Yaani wako faster, unajua? Yaani wako faster, so ile watu wanakufani ambao unakuta wanajivuta vuta. Hawana ile kwamba mimi ni mdada. Ya ule udada hawana. Walichonifurahisha ni kwamba wanajua ni kitu gani kimewaleta. Unaelewa? Lakini kambi ile ambayo nilikuwepo mimi, wana ile kwamba mimi ni mdada, ni sister du, mimi ni mweupe mzuri, so sitaki kupelekwa vile mnavyotaka nyinyi. Kwa sababu gani? Hiyo kambi ambayo nilienda mimi ilikuwa kwamba usinipelekeshe kwa sababu nikiondoka mimi huna mdada mwingine mzuri kama mimi. Lakini hapa hiyo hakuna.
Hakuna. Yaani wewe ukisepa ukigoma kupelekeshwa ni wewe.
Hakuna kabisa. Ni wewe.
Na unasepa mwenyewe na mwenzio anakuja anaingia.
Na wenzao wewe ingia afanya chombo kikali zaidi ya kile, lakini tunachokishukuru ni kwamba wako vizuri.
Tena chombo kikali zaidi ya kile. Okay. Tukiitazama hapa tulipo ni shamba kabisa. Nyumba za udongo ni nyingi. Mazingira yalivyo ni shamba kabisa. Umeme wenyewe naona kama kidogo kipengele. Kim, mazingira haya na kushuti mjini, yapi ambayo yanavutia zaidi kwa upande wako?
Yote yanavutia, yote yanavutia, lakini huku kinachovutia zaidi huku ni nini? Ile kwamba tunakuwa tunaenda na muda zaidi. Ni tofauti na kule kwamba mtu unakuta mwingine kalala nyumbani kwake, sijui kule mwingine kafanya hivi, yuko kule, yuko kule. Kwa hiyo ile kupigiwa simu mtu aje afike location inakuwa inachukua muda sana, ni tofauti na hapa. Yaani mazingira yamekuja kubadilika tu kwamba hapa tuko pamoja. Kwa hiyo ni ile tu kwamba tunaingia location sasa hivi na muda huo watu tunaingia location tunafanya kazi. Yaani huku ni vizuri zaidi.
Sawa sawa. Tuanze kuizungumzia hii filamu ambayo sasa hivi inafanya poa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, inaizungumzia Snake Boy. Kim Mule kahusika kama nani?
Ni surprise.
Ni surprise.
Na mzigo ukiingia sokoni watu wataona kwamba Kim kahusika kama nani.
Lakini vitu vya Mule vina utofauti na hizi movie ambazo uliziona ama ulizowahi kuzifanya, maana tumekuona kwenye Mwanafunzi Mchawi, tumekuona kwenye movie nyingi za kichawi na Clam asilimia kubwa ya movie zake anazozitengeneza ni za kichawi. Na hii nayo eh?
Hapana, sijacheza sisi kwa awamu hii, siko kwenye upande wa kichawi.
Kwa nini? Wakati zile sekta ndo Kim anafanania.
Kazi imetaka kwamba Kim asiwe mchawi.
Okay.
Ya, ndio maana nikawa mimi kama mimi.
Okay. Utofauti wa zile kazi ambazo uliwahi kuzifanya, maana ulipata ka break fulani vitu tumeanza kukuona rasmi kwenye Best Friend na hii hapa. Utofauti wa hizi kazi mbili ambazo umezifanya sasa hivi,
Tofauti wake kivipi?
unauonaje utofauti wa hizi kazi mbili? Hii kazi ni kubwa zaidi ya ile ambayo imetoka?
Yeah, naweza nikasema hivyo kwamba kazi zote ni kubwa, kazi zote ni kubwa, ni nzuri, na hii hapa ni kubwa zaidi kwa sababu mtu unapokuwa unafanya kitu kizuri na kinachokuja kinakuwa kizuri zaidi ya kile kilichopita, kwa sababu huwezi ukafanya kazi ya mfumo mmoja tu. Kwa hiyo unakuwa umefanya kazi hii, umemaliza kazi hii, inayokuja inakuwa zaidi ya ile iliyotoka. Yes.
Okay. Sawa sawa. Okay, tusisahau kitu hichi jamani. Kim ni mmoja kati ya watu ambao wanauza vipodozi, naweza nikasema, ama zile rosheni ambazo wadada wengi huwa wanatumia kwa ajili ya kubadilisha rangi zao mwilini. Kwa Kim tunamwona bado ni mweusi. Tunatamani kufahamu, hajawahi kufikiria kubadilisha rangi yake, ama kuna vipodozi ambavyo yeye mwenyewe anauza na pia vinafanania na rangi yake, yani vinamruhusu yeye kutumia kutokana na rangi yake. Kuna vipodozi ndugu yangu unavyouza vinafanania na rangi yako, yani hauwezi kuiharibu hii rangi.
Yeah, vipo kwa sababu mimi nauza mafuta ambayo yanang'arisha wadada, kwa wale wadada ambao wanahitaji kubadilisha muonekano wao na kurudi kwenye rangi nyeupe. Ya, nauza mafuta hayo, kwa hiyo mafuta hayo yanawasaidia, nadhani yanawaondolea sugu, yanawafanya wawe na rangi moja. Lakini pia ukiachana hayo mafuta ambayo ni ya wadada weupe, nina mafuta pia ya mtu mweusi ambao hayo mafuta hata mimi mwenyewe ndio mafuta ninayoyatumia mimi. Japokuwa nakutana na changamoto, hasa mimi nitaamini vipi hayo mafuta yako kwamba yatanibadilisha rangi wakati wewe mwenyewe nakuona upo hivyo? Mara nyingi sana nimekuwa nikiwaeleza kwamba ndio mimi ni mtu ambaye sihitaji kubadilisha muonekano wangu. Haya ni kwa ajili ya wewe unayehitaji kubadilisha muonekano wako.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Haujawahi kufikiria labda kuchange rangi kwenye maisha yako?
Hapana. Hapana, sijai kufikiria.
Watu wanabadilika, wanatoka kwenye weusi wanaingia kwenye chocolate chocolate, afu tunakuona oh, ushakuwa rangi ya maziwa, mweupe.
Ni kweli watu wanabadilika, na hiyo ni kwa sababu yeye mwenyewe kabisa kashajitengenezea kwamba mimi nahitaji kuja kuwa hivi, kubadilisha muonekano wangu, nahitaji uwe hivi. Sasa mimi sijai kufikiria kwamba nije kubadilisha muonekano wangu niwe hivi. Alafu ukiangalia na kazi yangu inataka mimi niwe hivi.
Okay.
Yeah.
Hivi vipodozi ambavyo Kim huwa anavitengeneza vinatokea wapi? Yaani anavitengeneza yeye mwenyewe ama kuna mtu ambaye anamwagizishia kutoka China kama baadhi ya mastaa wanavyofanya?
Haya mafuta natengeneza mwenyewe.
Okay. Kwa Kim ana kiwanda chake nyumbani.
Yeah, ni mafuta ninayoyatengeneza mwenyewe. Yeah, ni mafuta ninayoyatengeneza mwenyewe na ninakuwa na uhakika nayo, na ndio maana nikaamua kuyatambulisha kwa ndugu zangu.
Sawa. Neno moja kwa wale ambao wanatamani labda kuyatumia mafuta yako lakini hawajui wanakupataje, na pia wakiwa wanatamani kuyatumia mafuta hayo wanataka feedback, zinakuwaje kuwaje?
Kwa wale wanaohitaji mafuta nadhani inapatikana Kinyerezi, alafu kwa yule ambaye hajui kwamba Kinyerezi ni sehemu gani anaweza tu akani DM Instagram Kim Beauty, akishanipata, baada ya kunipata atanitafuta, atani DM, nitajibu DM yake na pia nitamuelekeza namna ya kuyatumia yale mafuta.
Okay. Na anauza bei gani?
Hana hata bei kubwa, 20,000 tu.
Shilingi ngapi? Jamani, mimi natafuta shemeji yenu basi ajitokeze anunulie mafuta ambayo Kim anauza kwa ajili ya kuweka ngozi yangu sawa. Sio kwamba nataka kuwa mweupe, no. Mimi nataka tu niwe ka black beauty hivi hivi, lakini ning'ae ng'ae kidogo. Au sio? Nilikuwa na Kim, lakini mimi nataka neno moja kwa mashabiki zako.
Napenda.
Kingine?
Wasiache kutufuatilia, waendelee kutusapoti katika kazi zetu, na pia ninapenda vile wanavyokuwa wanaendelea kutufuatilia, wameonyesha jinsi gani wanatuamini, so hatutoka tuwaangushe. Clam anawapenda na atawaletea vitu vizuri mnavyovihitaji nyinyi, kwa sababu mmemwamini na yeye anawaamini, hatoka waangushe. Fuatilieni tu kazi zinakuja nzuri zaidi ya zile ambazo mmeweza kukutana nazo hapo nyuma.
Sawa bwana. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.